Wakenya, nataka muangalie huyu mama vizuri. Huyu mama kijana wake ambaye anaitwa Brian Odhiambo aliuliwa, alichukuliwa na watu wa KWS akauliwa. Huyo Brian Odhiambo ndiye alikuwa analisha huyu mama. Saizi huyu mama hana mbele wala nyuma. Huyu mama hana biashara. Huyu mama hana karo ya shule. Huyu mama hana kodi ya nyumba. Kwa hivyo tunasemaje? Tunasemaje? Kwa hivyo huyu mama siku ya leo, mimi kama Babu Owino nataka nichukue 50,000 nipatie huyu mama ajisaidie nayo kimaisha. Na nataka huyu mama nimpatie nafasi. Nataka nipatie huyu mama nafasi aongee na nyinyi, awaambie chenye iko rohoni mwake. Na Sifuna pia amemwongeza, na Senator Onyonka pia amemwongeza. Mheshimiwa Majimbo Kalasinga amemwongeza. Shika hapo mama. Mheshimiwa Caroli Omondi amemwongeza. Abigail Zuena amemwongeza. Evans Kimori amemwongeza. Na Arafat amemwongeza. Kimilu amemwongeza. Mheshimiwa Osotsi amemwongeza. Mheshimiwa Caleb Amisi amemwongeza. Mheshimiwa Brian Weke amemwongeza. Mheshimiwa Oundo amemwongeza. Orengo amempatia 50,000 Kenya shillings. Mheshimiwa Gisairo amemwongeza. Mheshimiwa Wilkins amemwongeza. Mheshimiwa Pauline Njoroge amemwongeza. Kimemia Gilgil amemwongeza. Haya. Sasa nataka mama tuongeleshe dakika moja kwanza. Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Wacha tupatie mama nafasi. Nataka mtoke hapa. Nataka Mahanu amemwongeza. Mheshimiwa Kibagendi amemwongeza. Mheshimiwa Patrick Makau amemwongeza. Mheshimiwa Ojiambo Busia amemwongeza. Mheshimiwa Shu amemwongeza kutoka Mombasa. Asante sana. Wacheni nipatie huyu mama nafasi aongee. Songa hivi mama. Kuja hapa mama. Nataka mnyamaze msikize huyu mama. Nataka msikize huyu mama kidogo. Mama, nataka uongeleshe hawa watoto wetu, hawa mandugu zangu na madada zangu, wazazi wetu ambao wako hapa. Waambie una feel nini.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ndiye Mama Brian Odhiambo, na tangu mtoto wangu achukuliwe safari haijakuwa rahisi kwangu. Mheshimiwa Kimori ndiye amekuwa akinisaidia na school fee. Nikifungiwa nyumba nampigia simu, amesimama na mimi, nimesema asante. Niko na watoto, niko na kijana form 4, niko na wa grade 9, niko na watoto wa kijana, niko na kijana mwingine alipata accident juzi hajapona. Roho yangu iko na uchungu kama mama mzazi. Roho haijapona tangu Brayo aende Januari mpaka saa hii. Sina amani kwa roho yangu. Gen Z, Gen Z, watoto wenzangu, jana walichukua Brayo, kesho ni mwingine watachukua. Msikubali mwingine achukuliwe tena, tafadhali. Nimerudishia Mungu asante kwa kusimama hapa siku ya leo, na nimeambia Mheshimiwa Kimori asante kwa kunisupport yenye amenipea. Viongozi wote wenye wamenisupport, wenye wako hapa siku ya leo, Linda Wananchi wote nimesema ni asante. Na Sifuna abarikiwe in the name of God. Na hii kiti yenye wanataka watapata in the name of God.
Asanteni sana. Sasa Bob Njagi pia ameongeza. Bob Njagi, mnakumbuka alishikwa kule Uganda na Museveni akawekwa kwa fridge. Aliwekwa kwa fridge for 30 days. Akafufuka akarudi Kenya. Bob, nitawapatia time, mtaongea, ngojeni kidogo. Alafu Mheshimiwa Barongo engineer pia amemwongezea. Sasa
Sasa najua kuna wakora wameona mama amechukua pesa, wanafikiria wanaweza guza huyu mama, si ndio? Mheshimiwa Bob Njagi, we are putting you in charge of the security of this lady. Mtu akijaribu, muonyeshe vile utafanya. Huyu tumempeleka mpaka Israel, anaweza kukupiga mahali mbaya. Asante sana. Apewe ulinzi huyu mama.
Sawa sawa. Sasa nataka Bob Njagi, wewe nitakuita wa mwisho, peleka huyo mama ucoordinate. Wewe usiwewe kijana na kuona venye unaangalia hiyo pesa hiyo mama. Sawa sawa. Haya, sasa nataka nichukue hii nafasi, nimewasikiza vijana wenzangu na nawapenda sana. Nataka nichukue hii nafasi kukaribisha waheshimiwa ambao hawajaongea hapa, na nataka nianze na Mheshimiwa Richard Onyonka, seneta kutoka Kisii, Mheshimiwa machachari, mheshimiwa anayetetea watu, mtetezi wa haki ya watu, Mheshimiwa Richard Onyonka.
Asante sana, thank you. Nashukuru. Asante. Ningependa mnisikize kwa sababu nitaongea machache sana. Na
Pole sana mheshimiwa, pole sana. Kuna maafisa wengine mkae chonjo hivyo, wakipiga tear gas usikimbie. Hii rally itaendelea. Hii rally ni nyuki pekee ndio inaweza haribu. Polisi hawezi haribu hii rally. Ukitumwa hapa kama askari uharibu hii rally, utanyoroshwa leo. Utanyoroshwa leo kama serikali. Ukikuja hapa kuharibu rally, wewe leo mtatuona. Hatutaki ujinga. Polisi ni goons, wanachukua wananchi goons. Leo tutamalizana hapa, na wananchi wakileta ujinga, mdeal nao hapa.
Thank you. Nashukuru sana. Harambee! Harambee! Wacha niseme hivi leo. Today, Mzee Raila would be very, very proud of all of you. Leo mmeonyesha heshima. Uwanja huu haujafurika vile limefurika leo. Nionyeshe kuwa Ruto anaenda. Ruto anaenda. Ruto anaenda. Babu na Sifuna na James Orengo. Orengo Jaduong', you are our last line of defense. Take care of these young men. Take care of these people. Because Kenya will change. Harambee! Harambee! After today, after Kisumu, tunawakaribisha Kisii.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.